Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi, wakiweza kulitetea kombe lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA ambao waliweza kunyakua kwa msimu wa mwaka jana. Sasa hivi ligi kuu ya soka ya Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha michuano ya unazungumzia si mingine bali ni Mapinduzi Cup kule Zanzibar, au ukiweza kushuhudia tayari timu zote zimeshaweza kuwasili ndani ya mji wa Zanzibar pale ambapo mashindano hayo yameshaanza tayari, na timu zote za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara zile kubwa tayari zimeshaweza kuwasili. Hapa nazungumzia Simba Sport Club, Young African pamoja na Azam FC, Singida Big Star miongoni mwa timu ambazo zipo pale katika mji wa Zanzibar. Sasa ukiachana hivyo, turudi katika sakata ambalo linaendelea sasa hivi, sakata la mchezaji wa Young African. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Feisal Mtoto, moja kati ya viungo bora kabisa ndani ya ardhi ya Tanzania. Unafahamu kwamba wiki kadhaa sakata hili limekuwa likiweza kuendelea baada ya Feisal Mtoto kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku akidai kwamba maslahi ndio kitu pekee ambayo ameweza kumuondosha, huku akiweza kuhitaji kwamba marekebisho ya kimkataba yaweze kufanyika ndani ya timu ya Yanga ili waweze kwenda sawa, huku Azam FC na wenyewe wakiweza kuonesha nia ya wazi kuweza kumtaka mchezaji huyo. Sasa Feisal Mtoto nafahamu kwamba kwa sasa hivi hayupo Tanzania, aliweza kuondoka na kuelekea zake Dubai, ambapo sasa hivi anafanya mazoezi. Moja kati ya watu ambao wanamfanyisha mazoezi inadai kwamba ni moja kati ya trainer mkubwa sana duniani ambaye amekuwa akiweza kuwafanyia kama kina Karim Benzema, kina Odegaard na wengine kibao. Sasa leo hii Yanga wameweza kuandika barua yao kuelekea shirikisho la soka Tanzania, si pengine bali ni TFF, na yote hayo ni juu ya sakata la mchezaji wao, si mwingine bali ni Feisal Mtoto. Taarifa yenyewe inasema kwamba shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania imethibitisha kupokea barua kutoka kwa Yanga kuhusu malalamiko ya mkataba baina ya waajiri wake Yanga na Feisal. TFF imemwandikia barua Feisal Salum kufika TFF na mshauri wake ama mwanasheria wake siku ya Jumamosi tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Barua yenyewe ambayo imeweza kuandikwa hii nafikiri imeandikwa na TFF, inasema kwamba ikiweza kuainisha kwamba anatakiwa aweze kufika hapa TFF tarehe 4 Januari katika ofisi zilizopo Karume karibu na uwanja Dar es Salaam. Unaweza ukaona namna gani ambavyo sakata hili linaweza kuendelea. Limetolewa na shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania TFF juu ya Feisal Mtoto. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, na kufikia hapa kidogo imeshaanza kuwatia mashaka wanayanga juu ya mchezaji huyu, kama ameshaanza kufikishana Kufikishana kuna sehemu ngazi kama hizi, basi inaweza ikatokea kama ile ya Bernard Morrison ambapo ilikuwa ikiwa mvutano mvutano kweli. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kinakwenda kujili kati ya Feisal na klabu yake ya Yanga, nini ambacho kinakwenda kujiri kwa wakati huu. Tusubiri kuweza kusikia mengi ambayo yatakayojiri, ila sehemu sahihi ya kuweza kupata taarifa hizi ni Winner Media pekee. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa